أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu, tukiwa katika mwendelezo wa darsa zetu, leo tuziangalie hadithi mbili tatu ambazo zaizungumzia ni kipi chanzo cha matatizo yote ambayo mwanadamu anayafanya katika ulimwengu wa dunia. Mwanadamu, matatizo yote, makosa yote, madhambi yote anayoyafanya, ni kipi chanzo chake? Kwa sababu kila kitu kina sababu ya kutokea. Je, ni sababu ipi yamfanya mwanadamu afanye makosa? Ni sababu ipi yamfanya mwanadamu amkosee Allah subhanahu wa ta'ala? Moja katika vitabu vitukufu katika Taurat, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamwambia Nabii Musa, i'lamu anna kulla fitnatu badruha hubbu dunya. Ewe Musa, tambua ya kwamba kila fitna yasababishwa na sababu ya kuipenda dunia. Kila fitna unayoiona katika ardhi hii ya dunia yasababishwa na watu kuipenda dunia. Na katika mapokezi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi amesema kwamba hubbu dunya ra'su kullu khati'a, kwamba chanzo cha matatizo yote unayoyaona katika dunia ni kwa sababu ya kuipenda dunia. Makosa yote yanayofanyika ni kwa sababu ya kuipenda dunia. Na hadithi ya tatu na ya mwisho ni hadithi ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema mithlu dunya kamithlu lhayya ma alyana massaha wa fi jawfiha sammi alqatil, kwamba mfano wa dunia ni mfano wa nyoka ambaye kumgusa kwake nyoka yule ni laini, ni laini sana ukimgusa nyoka, lakini maajabu yapo katika kile kilicho ndani yake, ile sumu iliyoko ndani yake inayoua. Yahdharuha arrajulu alaqil wa yahwa ilaiha as-sabiyu aljahil. Imamu anasema hii dunia wa kuiepuka ni yule mtu aliyekuwa na akili iliyokuwa timamu, lakini hii dunia inampoteza yule ambaye ni jahil, kwa maana akili yake siyo timamu. Hivyo ndugu zangu, hii ndiyo sababu ya matatizo yote ambayo mwanadamu ayafanya katika dunia na katika mgongo wa ardhi hii. Walhamdulillahi rabbil alamin.